Young Africans to the world. Hii unaweza ukaizungumza hivyo. Hii ni baada ya mchezaji wa klabu ya Yanga Pacome Zouzoua kufanyiwa mahojiano na kituo kikubwa sana Afrika kinaitwa Kemo Africa. Jana ameonekana baada ya kutua tu Kigoma, akaongea nao live kupitia hicho kituo na kuongelea mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye klabu yake na karia yake yeye mwenyewe toka amejiunga na Yanga na maisha anayoishi pale Yanga, yeye furaha alionayo, na wamezungumzia mambo mengi na jinsi goli la Aziz Ki lilivyokataliwa kule Afrika ya Kusini na vitu vingi sana ambavyo wamezungumzia. Na ukifuatilia mahojiano yale yalikuwa yanalenga ni jinsi gani ambavyo klabu ya Yanga inaendelea kukua na kufuatiliwa sana Afrika, na sasa hivi inaonekana kabisa imeshafika duniani kupitia kile kilichotokea kwenye lile goli ambalo lilikataliwa la wazi la Aziz Ki kipindi wanacheza na Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa pili ambao ulifanyika kule Afrika ya Kusini. So ukisikiliza mahojiano hayo unamuona kabisa pia mchezaji ana furaha, Ukimwangalia pia anaonekana ana passion ya kuendelea kuitumikia klabu yake ya sasa hivi ya Young Africans na mambo mengi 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 ambayo ameyazungumzia. Kuna swali walimuuliza anajisikiaje kucheza klabu kubwa kama Yanga ambayo hapo mwanzo ilikuwa kama haitajwi sana kama ni klabu ambayo inaweza kaja kuleta changamoto kwenye Champion League, na sasa hivi ndo klabu ambayo inazungumzwa kwamba ilinyongwa, yani kwa kifupi ni kama ilifanyiwa hujuma na klabu ya Mamelodi Sundowns kwa kutokupita kwenda hatua nyingine. So wewe unajisikiaje kuwa kwenye klabu hiyo ambayo ina plani za kwenda mbele zaidi? Pacome aliwajibu kwamba kwanza anajisikia faraja sana, anajisikia faraja kuwepo kuwa ni mmojawapo ya wachezaji ambao wapo kwenye hii klabu kubwa kwenye hii karne. Alisema anajisikia furaha sana kwa sababu pia viongozi ambao wanaiongoza hii klabu wana maono ya mbali sana, na pia wanajua ni kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuifikisha klabu pale ambapo inastahili kufika. Lakini pia aliongezea kwa kusema kwamba alisajiliwa na klabu ya Yanga kuja kuifikisha hapa ambapo sasa hivi inatakiwa iende, kwa sababu hii hatua iliyoishia ya robo finali sio mipango ya yeye na klabu na wachezaji wengine walikuwa wategemei kufikia hapo, kwa sababu wao wanaamini mpira unachezwa uwanjani. Haya mambo mengine sijui ukubwa wa klabu, sijui ukubwa wa viongozi fulani fulani kwenye klabu zingine, yeye amekataa, amesema kama mpira unachezwa uwanjani, na ndio maana hata timu ndogo inaweza ikaifunga timu kubwa, na ndio maana unaangalia timu ndogo zingine zinapita zinaenda hatua kubwa zaidi kutokana na kwamba wamewekeza uwanjani, sio kuwekeza kwenye propaganda. Na ndio maana hata Yanga ilipofikia hapo, sio kwamba ilikuwa fluke labda kwamba labda ilitokea tu kwamba imetokea tu wakaichallenge Mamelodi Sundowns. Hapana, ila ni kwamba ni maagizo na plani za klabu, viongozi wa klabu, management nzima ambao ndo waliplani kila kitu, na mpaka kufikia hapo ni kwamba wao waliamini kwamba wangefika mpaka fainali ya Champion League, lakini haikuwa bahati wala sio kwamba alikuwa matarajio ya klabu yenyewe, hapana. Lakini pia mtangazaji alimuuliza vipi wewe msimu ujao bado tutaendelea kukuona Young Africans au ndio utaondoka? Maana umetajwa katika klabu nyingi sana ikiwemo Al Ahly, ikiwemo Wydad Casablanca, so vipi tutaendelea kukuona kwenye klabu hiyo ambayo unasema ni klabu ambayo una enjoy kuwa hapo? Yeye alichowajibu akasema, yani ingali sasa hivi yupo Yanga na anafurahia maisha ya Yanga na hamna dalili zozote ambazo zinaonyesha kwamba labda kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea mbeleni kwa viongozi wa Yanga na labda mashabiki wa Yanga kwamba hawaonyeshi upendo juu yake.
Ili mradi wanampenda, wanamuonyesha upendo na kila kitu, bado atazidi kuwa mwana Yanga, na kwa sasa hivi hana mpango wowote wa kuondoka Yanga kwa sababu ni bado hana project kubwa sana ambazo anatakiwa azifanye Yanga, ambazo alimuitia Yanga na bado hajazikamilisha. So hayo yalikuwa mahojiano ambayo yalifanyika jana tu mapema baada ya kutua Kigoma kucheza na Mashujaa. So Yanga sasa hivi inaendelea kukua na inafuatiliwa sana, na ndio maana unakuta vituo vikubwa vya habari Afrika duniani vinaifuatilia sana, kwa sababu project yake imeshaanza kuwashtua watu wengi sana. Watu wengi sana wameanza kushtuka na project ya Yanga ambayo wanaifanya kulibadilisha soka la Afrika.